Nataka niwaombe wale wako maandamano. Mheshimiwa Naibu wa Rais, we unajua tulikuwa opposition for 5 years. For 5 years wakati Mheshimiwa Raila na Uhuru walikuwa kwa serikali ya handshake, tulikuwa opposition. Tulikuwa na choice ya kuandamana na kuchoma na tires na kufanya hiyo yote, lakini we chose not to do it. We became responsible citizens of Kenya even when we are out of government. I want to tell Mheshimiwa Raila, you can still be in opposition and become a responsible citizen of Kenya to carry out responsibly your responsibilities as an opposition leader. Sasa ukienda kuchoma barabara, unang'oa ile rails yenye inashikilia barabara. Where are we going to get money to rebuild those roads? Kisumu has become now a place of violence. How are we going to get to protect our infrastructure? Kuna investor tulikuwa tumetafuta, tunatafuta wanataka kwenda kuinvest kwa Kisumu Lake Victoria kwa sababu wako kwa mambo ya port, wanataka kuleta more investments there. We have stopping investments. In fact, some of them were going to fly to come to the country. Wametuambia ngoja kwanza mpaka Kisumu itulie ndio tuongee vile tutajenga hiyo area. We cannot be irresponsible leaders no matter whether we are in opposition or we are in government. And we are going to ask this way, Your Excellency. Going forward, anybody who leads maandamano na wachome tarmac, wang'oe rails, waharibu barabara, we are going to reach a stage where we will say they will have vicarious liability and their political party, ile pesa wangepata from political parties fund itolewe kwa Ministry of Roads to repair mabarabara yenye imeng'olewa na wale ambao wanang'oa barabara. That is the only way we are going to make sure these political parties and political actors are going to carry out their opposition responsibilities with a lot of humility and with the right way, the way to go.